Mbunge wa Jomvu Badi Twalib Badi amekariri kujitolea kuimarisha viwango vya elimu katika eneo bunge hilo. Akizungumza katika mkutano wa kila mwaka katika shule ya Miritini Complex, Badi amesema mikakati ambayo ametekeleza ni pamoja na kujengwa kwa maabara ya shule, ukumbi wa mkutano na vilevile kufikisha fomu za basari kwa shule badala ya kuchukuliwa fomu hizo kutoka ofisini. Wakati huo huo, Badi ametoa wito kwa walimu wakuu kutowarejesha nyumbani wanafunzi kutokana na malimbikizi ya karo.
Hii ambayo tumeisimamisha hapa, kuona kuwa hapa Miritini Complex 100% kutoka jiwe la kwanza mpaka la mwisho, kila kitu ni Mheshimiwa Badi Twalib tulianzisha mpaka hapa. Wengi waliona na wazimu. Tukaanza na watoto 14. Leo hii shule hivi sasa imepita maelfu ya watoto. Ilifika wakati hawa walimu wetu wa biology, chemistry, physics ambao walikuwa wakifundisha watoto wetu hapa practicals, wakwenda kwa Mr. Omondi Miritini wakivuka reli wakifanya practicals Miritini Secondary School, kwa sababu hapa ilikuwa hakuna labu. Leo hii shule labu iko hapa, tumejenga labu mbili. Holi linajenga sikujenga. Leo tungekuwa chini ya mti, leo la tusaidia shule, na ruhusa iko wazi, mwenye harusi mwenye sherehe aje atumie holi hili. Niliwatilia basi Miritini Complex, leo lisimama pale. Leo mimi madamu nimekuwa kiongozi, ikiwa elimu nilitafuta nje, nitahakikisha kwa wazazi wangu elimu ya watoto wao wataipata ndani ya Jomvu, ili kesho hao watoto ndio waje wawe madaktari wetu. Mtu akiulizwa Dr. nani yule, Dr. Hamisi, Dr. Omondi, Dr. Salma, ampitia wapi? Ampitia Miritini Complex. Hiyo ndiyo nia yetu ambayo tumejenga hii shule. Lakini itakumbukwa shule hii aliyeanza ni Badi, ili kesho uwe ndio urithi ambao mimi ninawaachia watu wangu wa Miritini, elimu ya watoto wao ambao haitatoka ndani ya vichwa vyao. Tukaleta system ya form badala kuzifuata nyinyi, badala mwende kiwanjani nyinyi muumie nyinyi, nikasimama mimi Badi kuwatuma watu wangu wawaletee fomu shule ili muweze kujaza fomu zile. Sasa hii, there is no an institution which we can run without resources. Maadamu nakupa hundi la mara moja, sitaki mtoto wangu yoyote afukuzwe ndani ya Miritini hapa hivi, watu wasome hapa.
Ali Vincent, Benvin TV.